Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Riyadh TV Online Zanzibar. Leo tumepata bahati ya kuwa na munshid kutoka Zanzibar anayetambulika kwa jina la BrotherMasoud. BrotherMasoud, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala lillahi sallaina wa qulna alhamdulillahi wa haqqullahi addaina linadkhula jannatallahi ala alfuqarai lam nabkhal wa lam nasta'li biljahi.
Shukran. Uliwahi kulelewa na mama wa kambo?
Hapana, sijawahi kulelewa na mama kambo.
Mbona nashidi yako kama ina hisia alafu unazungumzia sana mama wa kambo?
Sababu ya nashidi ya mama wa kambo nilifanya kutokana na watu wengi wamekuwa wanachukulia mama wa kambo ni wamama ambao wananyanyasa watoto wanaopewa na wanawatesa wale watoto ambao wamekabidhiwa. Kwa hiyo mimi nikaileta kinyume yake kutokana na kuna amiri fulani, amiri wangu Markaz anaitwa, ambaye ni amiri wakati nimekuwa napata sana ushauri kutoka kwake, akaniambia kwa nini usifanye nashid kuhusu mama wa kambo, kinyume chake kuwa mama wa kambo, kuna mama wa kambo wengine wanawalea watoto zao vizuri na wanawaleta mpaka wanapata makazi yao. Kwa hiyo mimi nikaamua kuifanya nashidi hiyo.
Tunafahamu kwamba hujaoa, lakini tunasikia nashidi yako ya ukewenza. Ni kweli kwamba unataka kuanza na mathna?
Hapana, hapana, isipokuwa nimeimba kutokana na naona mimi naimba nashidi kutokana na jamii, natizama nashidi jinsi gani nitafikishia jamii. Watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wanaukataa ukewenza, lakini ukitizama ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini nisiimbe nashidi? Nikaamua kuimba nashidi hiyo ili kuhamasisha wakina mama.
Kuna tofauti gani kati ya Raudhwa Kids na Hashyat Kids?
Tofauti tunaiona kwanza ni majina tu yenyewe yanajieleza kutokana kuna Raudhwa Kids ambao naongoza na Hashyat Kids. Lakini Hashyat Kids tumjue pia ni yeye kipaji chake chote ambayo sasa hivi anatajika kama Hashyat Kid, lakini na yeye ametokea katika group hiyo hiyo ya Raudhwa Kids. Kwa hiyo mimi nazalisha na kuna watoto wengi sana ambaye nikimuona tu huyu kidogo kashafikia umri matured, kwa hiyo namwacha, natafuta watoto wengine wadogo zaidi kwa kuwa nimejitolea kukuza vipaji hivyo.
Kuna ugomvi wowote umetokea baina yenu kwa sababu tumeona kwamba ametoka?
Hapana, hamna ugomvi wowote, isipokuwa imefikia tu muda umri wake, alafu alivyoona mama yake akaja akanifuata, tukashauriana. Baada ya kushauriana basi nikaamua kumwachia kwa sababu yeye pia ni mama mtu na ana maamuzi naye. Nilikuwa bado sijaamua kumtoa, bado haijafika umri wa kumtoa Raudhwa Kids, lakini kutokana na mama yake anatizama yeye alivyotizama kimuono, appearance yake yeye mwenyewe, akaniambia kwa nini brother Masoud huyu Hashyat Kid nisimchukue nikamfanya kivyake vyake ili awe apate kumbukumbu nyingi zaidi kabla ya maturity, kwa sababu huku ukiingia Raudhwa Kids hawezi kusoma mtoto peke yake, lazima kila mtoto nitampa haki ya kusoma. Kwa hiyo kule kamchukua kwa vile afanye nashidi nyingi ili kumwachia kumbukumbu nyingi zaidi.
BrotherMasoud, tupe mwaliko harusi.
Kwa sasa sijajua kwa sababu sijampata bado ile kamili kamili sasa kwa uhakika bado sijapata.
Kama ipo tukuletee.
Siwezi kusema kama akiwepo mniletee kwa sasa, kwa sababu unajua ndoa, ili ufanye ndoa kwa sasa hivi kidogo iwe una kazi ya uhakika. Mimi nafanya nashid, lakini bado sio kazi yangu ya uhakika, manake kuweza kujikimu hasa mahitaji.
Imani yangu ni kwamba tumemsikia BrotherMasoud kutoka Zanzibar ambaye ni munshid na anakuza vipaji vya watoto kupitia nasheed. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ashali Hassan kutoka Riyadh TV Online Zanzibar. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata matangazo yetu.